Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Aliyoko mbele yako ni dada Hadija, binti ambaye bana ana matukio mengi sana. Leo kuna tukio anaenda kutusimulia. Kama uko mfahamu dada, ni dada ambaye yeye mwenyewe kiasilia anasema ni mtoto wa mizimu. Sasa sisi hatujawahi kuthibitisha, lakini yeye alishawahi kututhibitishia. Dada, habari ya saizi?
Safi, mambo vipi?
Salama tu. Habari ya majukumu?
Majukumu yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje dada Hadija?
Mimi sasa hivi niko poa kabisa, sina shida.
Ushaachana na yale mambo yako yale?
Nimeyapunguza hivyo hivyo, lakini kuacha moja kwa moja bado sijapata suluhisho ya kuacha.
Behind the scene ulituambia kuna tukio moja ambalo kwetu sisi limetuchanganya sana, tukasema uambie pia na watazamaji.
Maana si unajua tuna katika changamoto za maisha niliyoyapitia mimi kule na ile kazi yetu ya uchawi. Kiukweli changamoto niliyopitia ni nzito sana na sitokuja kuisahau katika maisha yangu. Nakumbuka kipindi hicho kabla sijawahi kukutana, nadhani nilishawaeleza, kabla sijawahi kukutana na mwanamume yote nilivyokuwa nimevunja ungo. Kwanza kabisa nilikutana na yule nyoka. Yule nyoka bwana, ikaendaenda katika mapenzi yetu na yule nyoka. Mwisho wa siku kumbe yule nyoka bwana aliniachiaga ujauzito. Maana hiyo nilikuwa sijawahi kuwaambia, nilikuwa tu nazunguka zunguka tu maongezi hapa na pale, lakini nimeona sina budi niongee ukweli ambacho kilichonitokea huko nyuma. Basi baada ya hapo yule nyoka nilivyolala naye mimi akaniachia ujauzito. Mimi nilikuwa bado sijajua kama nimenasa. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndo nikaona dalili kabisa. Ya, yani kuna yani tofauti, yani naweza nikasema hizo dalili yani ni za ajabu tu ambazo ninazoziona. Nakuta tu vitu vinakata tumboni, vina yani kama vinatembea, lakini havitembei kwa kupanda, vinatembea kwa kukata tumbo. Nikasema hii ni shida gani? Ni chango au ni nini? Yaani kabisa kitu kinatembea kinakata tumbo. No. Mwisho wa siku kumbe nikagundua huu ni ujauzito sasa, kwa sababu hata siku zangu sikuendelea tena kuziona. Kwa hiyo baada ya hapo ile mimba ilikaa, kwa sababu ile mimba ilikaa tu miezi 6 tu, nikashangaa. Miezi 6 tu ilikaa ile mimba, nikashangaa napelekwa hospitali. Tumbo linaniuma hatari. Na tumbo likawa kubwa kama kawaida, lakini miezi 6. Nikasema miezi 6 si ina maana kama ni mtoto si njiti au inakuwaje? Mimi wakanichukua wazazi kama kawaida, mama Hadija akanichukua mimi akanipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali, lakini sasa mimi nikamwambia mama, unanipelekaje hospitali na mimi mtoto wa mizimu? Kwani wenyewe kule mizimu inashindwa kufanya hiyo kazi? Wakasema hii swala la ujauzito lazima nitaenda hospitali. Nikamwambia mama, unaukumbuke mimi na hospitali tofauti. Sikuwahi kutumia dawa yoyote. Leo unanipelekaje mimi hospitali? Akaniambia nini swala lazima tuende hospitali. Halina kipingamizi. Wakanipeleka mimi mpaka hospitali kweli. Dispensary tu ya kawaida ambayo ina watu tu wakaani wachache tu, tofauti na hospitali kubwa. Kwa sababu nilivyoenda kule kwanza kabla ya hapo kwanza nilipofika kule hospitalini manesi wakanipokea vizuri tu. Wakaniweka kitandani kama kawaida. Huku na kule katika kuhangaika uchungu, kutoa mtoto hivi na hivi hivi na hivi. Bwana, kweli Mungu kanisaidia. Lakini katika kuzaa ni cha ajabu, akatoka nyoka.
Nyoka.
Akatoka ni nyoka, bonge ya nyoka. Yaani manesi yote muda huo wametaruka wanakimbia. Yaani hodi nzima wakawa wanakimbia sasa. Hadi wale wajawazito wenzangu wakawa wanakimbia. Jamani mauzauza, jamani maajabu, hatujawahi kuona. Lakini mimi sikushangaa kwa sababu najua nilichokifanya. Kwa sababu sijawahi kulala na mwanamume yoyote zaidi ya nyoka. Kwa hiyo sikushangaa. Nikaona tu hii swala nini ni la kawaida. Lakini pia wale manesi wakakimbia. Wakaniacha mimi pale.
Pole sana dada Hadija.
Nishapoa, lakini baada ya hapo Inabidi nesi mmoja akawa na ujasiri. Sasa tunamwachaje yule? Inabidi akatumia ujasiri. Sijajua kama ni ujasiri kweli au na yeye alikuwa na mbinu za kichawi. Kwa sababu tunajua katika mchanganyiko wa watu kama hivyo au manesi, hakuna ambaye asiokosa uchawi ndani yake. Kuna baadhi watakuwa na uchawi tu. Nikajua tu kabisa huyu atakuwa mwanachama. Kwa sababu manesi ambao wenye roho tu ya kawaida wamekimbia. Itakuwaje huyu tena karudi? Huyu nikamwangalia kwa jicho langu ambalo nalijua mwenyewe la kichawi. Nikaona huyu mwanachama hata kama hajaungana na chama chetu sisi, huyu ana chama chake binafsi. Ndio yule ambaye alikuja mimi kunisaidia. Hakuwa na uoga tena.
Nikatisha kidogo dada Hadija. Umesema kwamba kulizua taharuki pale hospitalini. Huyo nyoka ambaye ulimzaa alikuwa ana ukubwa gani? Labda ukiangalia kama mkono wako au ni kadogo tu, ilikuwa saizi gani?
Nyoka alikuwa kama saizi tu hii ya mkono wangu.
Oh.
Ndio ambaye huyo alikaa tumboni kwangu. Ehe. Na yaani mimi sikushangaa wala sikupata uoga wowote. Aliyosema eti nimeogopa yule nyoka, hapana, kwa sababu ndo kuna kitu ambacho nimekifanya mwenyewe nakijua. Kwa hiyo mimi sikutaharuki hata kidogo.
Kwa hiyo yule nesi aliyokuja kukusaidia, yeye alikusaidiaje labda?
Yule nesi alikuja kunisaidia kama kawaida, akamchukua yule mnyama akamweka pembeni bila uoga, akanisafisha vizuri. Lakini cha ajabu, yani kufumba kufumbua nakwambia hivi. Nesi yani alikuwa anaangalia si kitu gani kurudi, nyoka kapotea. Nyoka kapotea anavyokuambia. Nesi naye alishindwa kuvumilia dakika ya mwisho sasa. Itakuwaje nyoka nimemtoa nimemweka hapa? Yaani aitaka tena aite waandishi wa habari mradi wachukue zile habari. Lakini yani mimi mwenyewe niliposikia tu na yule nyoka mwenyewe nahisi alikuwa amesikia. Baada ya kusema nesi, ngoja tutaita waandishi wa habari ili wachukue hizi habari. Nyoka kapotea.
Na wakati huo unafahamu kabisa kwamba kinachoendelea huyu sio wa kawaida, huyu ni wa miujiza, mizimu, nini? Au wewe ulijua tu kwamba tayari nyoka wangu nitambeba nitaenda naye nyumbani?
Hapana, mimi nilijua kwa sababu hiyo issue yote ni ya mizimu. Nilijua kabisa moja kwa moja huyu nyoka ni kwenye mizimu tu. Na katika kupotea wala sikuteteleka. Wala sema kapotea ni hahe, sijui kapotea sijui nani aka. Nikajua tu kabisa huyu nitamkuta. Anaenda kunisubiri, na kwa sababu yule nesi alitamka swala la nini la waandishi wa habari, na ndio maana yule nyoka akayayuka muda huo.
Na kukusafisha, yani maumivu, tunasemaga kwamba ninyi wazazi unakuta mna maumivu, mnakuwa mna hali fulani hivi ya kuumia. Vipi hiyo hali ulikuwa nayo au wewe ulikuwa ni tofauti na watu wengine?
Yaani hiyo hali ilikuwepo lakini sio sana. Kwa sababu unajua yule nyoka ni mdogo, naweza nikasema kwa hapa ni mdogo sana. Tofautisha na mtoto. Mtoto anakuwa mkubwa, lakini kwa nyoka hapa maumivu hata sikuyapata. Yaani nimejikuta kama sijazaa tu, yani kawaida.
Huwa wanasema damu amevuja damu nyingi sana. Vipi wewe, damu zilivuja au hapana?
Hamna hata damu. Yaani ndio cha ajabu hicho mwenyewe pia nilikuwa nimeshangaa. Yaani hamna. Yaani ni kidogo tu kama kibinadamu, kama kuteteleka tu basi. Lakini sio damu za kutosha zile kama za uzazi wa kawaida. Hamna.
Wakati huo una ujauzito tayari ulikuwa umeshapata mwanaume au ulikuwa bado hujapata mwanaume?
Hapo bado. Yaani hapo bado, na kwa sababu nilikuwa nilipovunja ule ungo wakaniambia hautakiwi kukutana na mwanamume mwingine yoyote au na mtu mwingine binadamu yoyote zaidi ya kwanza ukutane na nyoka ndani ya mwaka huu mmoja.
Bado. Mmoja.
Alafu ndo baadaye tutakutafutia si mwanamume, tutakukabidhi tena kwa masharti.
Kwa hiyo nataka kutuambia, kwa sababu sisi tunavyofahamu mume wako alikuwa ni Juma. Juma ulikabidhiwa kwa masharti?
Juma mbona nilimchukua nikampeleka hadi kwenye mizimu ya kwetu kule. Mpaka tukachanjiana kabisa, wanaita amini. Damu kabisa, damu yake na damu yangu. Na ndio maana mimi na Juma bwana, Juma atazulula anavyotaka. Atafanya anachokitaka, lakini mimi kuniacha abadan. Hawezi kuniacha mimi Juma, kwa sababu tumeshachanjia, tumeshaliana amini.
Kwa hiyo kumbe tumtafute Juma, anaweza akawa anajua siri nyingi zaidi.
Juma anaweza akajua vitu vingi, lakini sio vingi sana, kwa sababu sinajua mwanamume ukimweka wazi katika maisha. Mimi Juma swala la kuzaa mtoto nyoka, Juma hilo halijui. Sikuweza kumwambia, mimi naelewa wanaume wana kashfa sana. Baada ya migombano ndo kama yale yale. Oh, nini wewe? Sio nini? Inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo sijampa siri ya maisha yangu mimi Juma. Kanikuta tu vile vile, tumeonana, tumefanya na yeye tukapata mtoto mwingine, lakini hajui nyuma kuna shida gani iliyotokea.
Okay, dada Hadija, mimi sasa nikurudishe nyuma.
Kwa sababu mwanzo ulitusimulia ile tukio la wewe kipindi unatoa ubikra, joka lilihusika, na hisi kama kipindi hicho ndo mimba ile dude likupatia mimba au kuna dude lingine tena lilikuja, yani joka lingine zaidi tofauti na hilo
Lile lile ndugu mtangazaji, kwa sababu sijawahi kukutana na joka lingine zaidi ya yule mwenye rangi yake ya kuvutia.
lile lile. Vipi sasa kwa wale wazee wa kule, kwa sababu kipindi kile ulisema wazee walikuwepo nini? Vipi sasa baada ya hilo tukio kutokea, wao wazee walichukua hatua zipi labda dhidi yako?
Wazee wachukue hatua ipi?
Mm.
Mimi nilivyorudi tu baada ya kutolewa pale odini, bwana natakiwa urudi nyumbani, ndo kama hivi mauzauza umeshazaa kama hivi, umeona?
Mm.
Inabidi tu urudi.
Mm.
Ni wakanifariji wakanipa pole, lakini mwenyewe najua.
Mm.
Wananipa tu pole kibinadamu, lakini mwenyewe najua nilichokifanya mpaka kufikia hatua hiyo. Sikuhuzunika. Lakini pale nilionyesha huzuni kutokana nini? Siwezi eti nikacheka. Hey, asante bwana nesi, asante nikafurahi.
Mm.
Hapana. Lazima tu asante, najifanya kulialia nini kuzuga. Lakini mwenyewe naelewa nilichokifanya.
Mm.
Nilivyorudi nyumbani kweli kule kwenye nikamkuta yule nyoka na nikambeba, wakaniambia mlete kwenye mizimu na nikamrudisha tena kule kule kwa baba yake.
Umesema kwamba ulibeba ujauzito, na ujauzito tunafahamu tumbo linakuwa kubwa kwa sisi wanaume tunavyoona kwamba mwanamke anakuwa na tumbo kubwa sana, na wewe tumbo lilikuwa kubwa kama matumbo mengine, si ndio hivyo?
Sasa mimi haikujaa tumbo, nilikuwa najaa kwenye mbavu, na ndio maana nikakwambia mtoto, yani huyo nyoka alikuwa anakata, kwa sababu mtoto kama mtoto akitaka kucheza tumboni lazima kama anapanda.
Mm. Ah. Mm. Mm.
Sawa. Lakini huyo hicho kiumbe nilichokibeba mimi kikao kinakata. Kwa hiyo kilikaa hivi.
Mm.
Kilikata tumbo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata tumbo alikuonekana sana, lilikuwa limejaa sana mbavu. Kwenye mbavu ndio lilikuwa limeumuka sana tu.
Mm. Mm. Lakini sasa kwa wanajamii walijua kwamba dada Hadija ana mimba?
Kwa jamii huwezi kujua kikawaida.
Mm.
Huwezi kujua kikawaida tu.
Mm.
Eti uniangalie kwa macho ya kawaida. Labda uwe mchawi ndio utaniona mimi hapa nina ujauzito.
Mm.
Lakini kikawaida huwezi kunijua.
Mm. Kwa hiyo baada ya kujifungua ulijua kwamba dada huyu kajifungua nyoka au hawakujua hata hizo habari?
Kwa watu tu jamii ambayo inayotuzunguka hawakujua, ila kule wazee ndio wanajua. Maana sasa ndugu mtangazaji, kwa mfano ndo angejua mimi nimezaa nyoka, unafikiri Juma ningempata? So ashamuita akamtia ndimu bwana yule mwanamke suka sana hivyo.
Mm. Mm.
Wangeshaniharibia mimi nisingeolewa mpaka dakika hii.
Da.
Nisingeolewa hata.
Dada Hadija, ebana, huyu ni dada Hadija, dada mwenye matukio mengi sana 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 sana. Yeye anasema ni mtoto wa mizimu. Dada Hadija, hemu waage hawa watazamaji wako kwa neno moja tu.
Mimi sina neno la kuambia zaidi tu muendelee kunitazama na matukio yangu yanazidi kuja tena mazuri zaidi haya.
Mm. Ila umehakikishia kuwa umeacha uchawi. Hiyo ndo pointi ya msingi zaidi dada Hadija. Huyu dada alikuwa mchawi sana jamani.
Uchawi mimi sasa hivi nimepunguza, ila ninao tule wa kumsaidia mtu.
Ah.
Lakini wa kumzuru mtu moja kwa moja hivi labda unikele sana, inaendelea.